Bwana mganga, mimi nimekuja hapa nina matatizo makubwa sana. Tena matatizo yangu hususan sana kwenye masuala ya utafutaji wangu wa riziki. Nimekuwa ni mtu ambaye wa kusota sana kila siku kwenye masuala ya kutafuta kazi. Imekuwa ni ngumu sana kupata kazi kwa upande wangu. Kwa mimi kitu ambacho ninachokihisi itakuwa kuna baadhi ya watu wengi sana tu wananichezea. Kwa sababu kwenye maisha si kila mtu atapenda kile ambacho unachokifanya. Mimi nina wasiwasi moja kwa moja itakuwa kuna watu wananichezea. Ndio maana mimi nashindwa kutoka kimaisha.
Kijana wangu, hujakosea, naona mbali, najua uwepo wako jinsi ulivyofika, najua kila kitu.
Ndio. Ndio, ndio.
Umefika kwa mganga Kiromo
Ndio, ndio.
na kuonea huruma kijana. Binadamu wabaya, binadamu hawafai. Hebu mkono wako sasa, nataka nikufungulie. Umefunikwa makaburini, haufanyi chochote, wamekubidua. Sasa nataka nikupe masharti,
Ndio mganga.
utakubaliana nayo?
Ya, niko tayari.
Nataka uwe binadamu watano ndani ya siku 7, namaanisha wiki moja. Hilo jambo liwe limeisha, na usitembee na mwanamke. Umenielewa?
Ndio mganga.
Ukimaliza kafara hiyo, unatakiwa urudi kwangu hapa.
Sawa. Lakini mganga, unajua kazi ya kuua sio jambo la kawaida. Na nilikuwa naomba unipe kama vile kitu ambacho kiweza mimi kunilinda. Leo kana kwamba kama nikiua nisionekane. Na kama mtu ataniona basi nijue namkabili vipi. Iweze kunisaidia kwenye hili.
Najua nachokifanya. Nataka nikugee umbile la nyoka.
Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa nagaramia.
Samdai. Mdogo wangu, tangulia kwanza nyumbani, nataka niongee na Ushi.
Aya, usichelewe.
Ah, sawa.
Niambie vipi?
Samdai, vipi sasa kuhusu lile jibu langu nilokuambia?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi kwa sasa hivi sihitaji mwanamke kuishi naye. Lau kama nitakuhitaji, baadaye nitakutafuta. Naomba usiwe na haraka, nitakupa tu jibu lako.
Usiseme hivyo, unajua mimi jinsi gani ninavyoumia kusubiria hilo jibu lako muda mrefu.
Natambua hisia zako zote ulizokuwa nazo kwangu mimi. Sio, unanielewa? Naomba unipe muda kwanza sasa hivi. Nitakutafuta baadaye, kwani kuna shida gani nyingine?
Sawa, haunipendi, lakini jaribu kuangalia hisia zangu. Mimi nakupenda, naumia muda mrefu nimekaa tu nakusubiria wewe, afu majibu gani unayonipa? Eh?
Sasa sikia. Acha mimi nielekee nyumbani, nitakutafuta baadaye.
Hauwezi ukaondoka.
Sasa kwa nini?
Hauwezi ukaondoka.
Basi sikia basi niachie basi mama.
Ah, mimi sikuachii.
Mimi.
Sawa, hamna shida. Mimi nimekubali kuwa na wewe. Kwa sasa tunafanyaje?
Kwa siku ya leo nina furaha sana kwa sababu umenikubalia. Haitende hata kwako nikalale kwa siku moja tu.
Loje kwa la kwangu.
Ndiyo, kwani kuna ubaya gani? Nimekaa na subiri muda wote huo, leo nimepata chance. Si niitumie.
Okay basi sawa tuondoke. Hamna shida.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa nagharamia gharama zozote kwake, nimelidhia awe wangu mlimbwende. Bodi ya mwambika toka juu mpaka chini, kivani za asida kitovuni kipini, lipsi za kunyonya baby fundi kitandani, fundi kitandani. Baby baby mama umenikamata kinoma, ukienda sokoni uko nyuma napata homa.
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Wakati mwanzo nilipokutana na wewe pale, kuna mtu anipigia simu kabini nikaonane naye. Kwa nilikuwa naomba nikuelekeze chumba changu ni hiki hapa.
Mama fulani huyu kakopa eti sabuni 18, alafu mpaka leo hajalipa, sijui wiki ya tatu hii. Yaani kama mama nani kakopa. Ehe, alo nilikuwa nakutafuta sana. Ulikuwa wapi mwanangu? Yaani kila siku wewe unakuja mtu, yani mtu haonekani, sijui unaendaga wapi. Nimekukopesha 5,000 yangu mpaka leo hujarejesha mwanangu.
Kwa sababu nimekataa sana kukuacha kule njiani peke yako, kwa hiyo nikaamua nikulete ndani kwangu hapa. Kwa sababu mdoli kabla ya kukutana na wewe kuna mtu ambaye nipigia simu itabidi nikaone naye. Yaani dakika 5 tu chap sana niende. Kwa hiyo nikurudi mimi nitakukuta humu. Kwa hiyo chumba changu hiki hapa, mimi nilikuwa naomba kwanza uingie ndani kidogo kapumzike.
Sasa mbona kama unataka unikimbie?
Blaza samani basi, hata salamu hamna.
Hata kama bana, samani ya nini? Samani zipo huko, sio sisi kwetu.
Okay basi.
Biashara hii.
Ndio naelewa lakini si unajua changamoto. Alafu hata hivyo hapa nimekuja niko na matatizo yangu. Sasa unanidai mapema kama hivyo hata zumuni langu lakini kweli litafanikiwa.
Unanichanganya bana, nipe hela yangu mimi nikachukue mizigo.
Boss kubwa ndio nakuchanganya boss kubwa lakini ndio ushakuwa boss kubwa tena utusaidie, si unatuona tena. Tunazunguka zunguka tunakuja kwako.
Sasa mimi nakukimbia kivipi yani?
Sasa mimi mgeni jamani, nakaaje ndani peke yangu? Tukae wote.
Yaani hiki sikia, hiki mimi ni chumba changu. Naomba nisubiri kama dakika 5 tu hivi nakuja. Kuna mtu kidogo nataka nikaonane naye kidogo, nataka nikamalizane naye.
Hamna bwana. Hamna bwana.
Hapa nilipo nimekuja kwanza na matatizo.
Matatizo ya kwako sio ya kwangu.
Nishachanganyikiwa. Ndio ya kwangu lakini mimi inabidi niishi na wewe kwa sababu ndo unanikopesha nini mambo mengine yote naendelea mnipo wewe na wewe. Sawa? Kuna kitu nimekifanya, sawa?
Ehe.
Kwa hapa nilipo mchana huu kabla jua lijazama nilikuwa nataka niondoke. Nataka niondoke Tabata.
Unaenda kula bata, yani una maisha mazuri yani.
Sio Tabata kula bata ndugu yangu, matatizo. Kuna mtu nimemuonesha mdole namna hii, mdole. Unajua mdole? Oh, kuna mtu nimemuonesha mdole. Yule mtu lazima atanitafuta.
Ndio nini sasa?
Mimi namjua vizuri blaza. Unamjua vizuri?
Haya basi haina shida, sema shida yako.
Sasa blaza sikiliza. Japo nimezunguka zunguka lakini shida yangu.
Usijichekeshe, shida yako nini?
Shida yangu mimi nilikuwa nahitaji 8,000.
8,000. Yaani kwenye hela unaongeza tena hela. Madeni yani madeni yanapandiana yani.
Hamna, wewe jumlisha jumlisha huo mchongo ndugu yangu. Naomba kabla jua lijazama huo mchongo wenyewe maokoto si unajua?
Ba. Hii biashara hii.
Japokuwa nimechanganyikiwa na mambo mengine lakini hao maokoto ndugu yangu.
Sawa, unarudishia lini hela yangu?
Pia basi nikwambie, mimi sio kama sikupendi. Nahitaji sana niwe na wewe. Ndio maana nakwambiaje, kabla pale kukutana naye kuna mtu ambaye nipigia simu. Nikaonane naye. Sio naelewa. Kwa mimi nikirudi tu tutakuja kumalizana au vipi? Basi kwa karibu basi ndani. Mimi nakuja basi sasa hivi.
Ufanye haraka basi.
Sawa.
Nakurudishia. Yaani nikirudi huko, nikirudi Tabata kesho nakurudishia.
Kesho. Uhakika.
Sio kubwa. Shachanganyikiwa.
Shika hiyo.
Poa poa mwanangu.
Bwana kesho.
Poa.
Kesho. Aiswe, nenda wai bwana, nirejeshe hela yangu.
Usijali, usijali. Usijali.
Watu wananichanganya na nivuruga akili, yani biashara yangu ndio hivyo na ile.
Hakuna muda nashindwa eleza haya maumivu nayopitia, sijamini kama umeondoka ukaniacha peke yangu nalia. Ah, hakuna kunibembeleza.
Haya, nilikuwa nawatafuta. Mlikuwepo wapi?
Kule.
Haya, wewe na dada yako, dada yako yuko wapi?
Dadangu upokuwa nimemwacha anaongea na mwanaume.
Ah, sasa hivi mmeshakuwa kubwa, mnajua mabwana au sio? Mkija kupata mimba. Sasa nachokwambia iwe siri yako mimi na wewe. Usimwambie kama mimi na wewe tulikutana.
Haya, huyo bwana wewe unamjua?
Ndio.
Sasa utaniambia na usiende kumwambia kama mimi na wewe tumekutana. Umesikia? Ah, tuondoke. Twende Mungu wewe. Kenge mmoja mahala kubwa twende.
Halo. Upo nyumbani? Nyumbani mimi sipo mwanangu, sasa hivi naondoka Tabata, kuna mtu nimemuonesha dole la gumba baba nimeamunya sielewi. Ngo. Kaka. Mimi kweli, mimi kweli. Nimeifuta. Hakuna peupe peupe. Kagua. Nimeifuta mimi. Niondoke kaka. Mimi naondoka samani, nimeifuta. Basi.
Hakuna muda nashindwa eleza haya maumivu nayopitia, sijamini kama umeondoka ukaniacha peke yangu nalia. Ah, hakuna kunibembeleza, chozi langu mie lanitoka, mwenzangu nafurahia.
Yeah.
Oh, hey,
Dedication to my most beloved one. Me the love.
Eli Music, Chila 0404. Kasura kake kaupole, huko nyuma.
Leo unajua leo sijategemea kama watakuja kulala nyumbani kwangu hapa.
Na
Maana yule bibi yako na bwana mdomo kweli. Sasa kesho kama kiona sio itakuwaje?
hata usiwaze. Mi bibi yangu mimi nishamzoea.
Nimeogopa wapila maneno tu ndio nayogopa basi.
Usiwaze bwana. Mi nafurahi tu leo, hata nikienjoy kwa siku moja.
Okay, sawa, vitu vya kawaida. Basi ngoja mimi kama vipi tulale bana. Muda wenyewe ushaenda saizi usiku.
Tunalalaje?
Sasa usiku saizi.
Basi kama usiku tunalalaje yani bila hata kufanya?
Nini kufanya nini yani basi elewi.
Kwani mimi bibi hapa nimekuja kwa ajili gani?
Okay basi sawa, shakuelewa maana sawa msamaha.
Da. Ah, sawa. Utafanyaje tena ndo nishapenda.
Ni sawa kidogo. Okay basi sawa. Mechi ianze.
Mechi ianze afu baadaye ndo tunalala.
Au sio? Kipoa. Basi.
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda hatonge kuwepo, asa nacheka na nani mimi? Ah, kwangu mitihani. Ah, nimekukumbuka jama, tena zile stori za jana, tungepigana nini wa kunifurahisha? Nimebaki peke yangu na huzunika. Ah, umesepa, umekufa, sijamini kama umeshazikwa. Ah, ninabaki kuteseka. Oh. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Mazishi ya usiku, ha, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku, wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Bibi, sasa mbona unaniangalia hivyo? Mbona unanitisha?
Mume wangu leo unaonekana umechoka eh? Pole na kazi.
Ah, asante mke wangu. Sema nini mke wangu? Naweza kuona mizuka kinoma.
Umeanza. Kila siku nataka wewe. Ai, mwenzangu leo nimechoka. Umenigiza mimi punda kila siku, ya hapana.
Unachukua ndio mke wangu namna hiyo.
Kwa nini unadhani mimi roboti eh? Sichoki. Haka mwenzangu.
Kwani mimi nimeokoa ili vipi yani?
Eh, ndio sio kila siku.
Nakutesha. Una akili hata moja wewe. Mbisa nangu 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 nangu. Baada ya kukaa kufikiria dada yuko wapi,
Acha mambo yako bwana.
Ah ah, we. Umeanza eh? Umenisahau eh? Unadhani mimi sichoki?
Sasa mbona unapiga makelele mpaka watu wasikie majirani huko?
Si usikizi unachotaka watu wasikie huko nje. Nimekwambia nimechoka. Eh.
Taratibu taratibu sasa kama watu wanasikia mimi naomba mchezo usiku vipi?
Mchezo gani wa Simba na Yanga au?
Vipi sasa? Bwana kusumbua.
We. Umenisahau. Nitakutia makofi.
Acha mambo yako.
We.
Majirani!
Ala, majirani! Nakwambia nimechoka. Unisikii.
Nisamehe, nisamehe mke wangu, nisamehe, nisamehe mama. Usiku mama huu, nisamehe.
unaanza kuna vyeti mimi unanitisha. Wakati mimi nawaza dada yako mpaka leo sijamuona. Aya, niambie yule bwana alikuwa naye wewe unamjua?
Ndiyo, namjua.
Rafiki yangu usinione hivyo. Mimi bibi yako mkizi kweli kweli, yani muuni mimi wa Bikidume na kila mmoja ananifahamu.
Siku gani? Si ndio umeataka mwenyewe? Haya. Yaani kutoka hapo niache nilale. We kila siku kila siku ni tatizo gani? Yaani ukinigusa. Wala kunalala wala kunifunika shuka.
Wewe kungu yako hajakwambia kungu yako jinsi ya kumwandaa
Sitaki kelele, nataka kulala. Kwani na wewe kungu wako hajakwambia kama mkeo akichoka unabidi muache?
Sasa mimi Mwanzese wananielewa, Kijitonyama wananielewa, yaani hakuna muuni asinielewa mimi. Mimi ndo kidagaa. Sasa nachokwambia unipeleke kwa bwana ambaye alomchukua mjukuu wangu. Su, twende, twende. Nanyuka.
Shenzi ni kungwi kungwi.
na utarudi kwenu.
Kwani shilingi ngapi?
Atwende. Atwende ukanionyesha, nakwambia twende haraka. Ukanionyesha kwa mtu wako. Twende.
Ni
Pumbavu mkubwa wewe. Leo utanieleza twende domo.
Ndiyo.
Wewe Samdai. Samdai. Halo wewe.
Vipi mzee, mbona panga usiku afu nyumbani kwangu hivi bwana?
Wewe usiniambie mzee, tulia. Usiniambie usiku ya kuja na panga. Wakati umemchukua mjukuu wangu umeondoka naye mpaka leo mjukuu wangu sijamuona Beata. Alafu unaniambia oh mimi nakuja na panga.
Yupi mjukuu wako?
Nitakuharibu.
Sasa mjukuu wako gani? Mimi mbona simfahamu jamani.
Umjue sasa leo ndo utamjua leo ulomchukua. Mimi ndo kidagaa na mimi ndo muuni kuanzia Manzese Kinondoni, mimi wote wananifahamu. Muuni wa Bikidume mpaka Manzese mpaka Kinondoni. Mimi ndo muuni. Nakuuliza mjukuu wangu yuko wapi? Mjukuu wangu yuko wapi?
Ngoja kwa nikwambie, mimi mjukuu wako nisikue nikutana naye pale bondeni na ndo mpaka sasa hivi sijui yuko wapi.
Nakwambiaje wewe ndo ulimchukua mjukuu wangu.
Mimi sijamwona Beata jamani.
Wewe Ema, si ndio sema ndo alikuwa naye?
Ndiyo.
Wewe usiniambie kitu nakwambia yuko wapi mjukuu wangu?
Mimi sijui alipo mzee. Vipi?
Utanieleza leo, utanieleza.
Oh, vipi bibi yako basi unaelewa.
Na kama mjukuu wangu umemuuza, kama mjukuu wangu umemuua umemficha, leo twende ukanionyeshe mjukuu wangu. Utaniambia mimi nani?
Basi sawa.
Wewe unijui mimi?
Ngoja basi nikwambie. Nenda ndani kamwangalie kama yupo, nenda ndani.
Sitaki maelezo, nataka mjukuu wangu. Nataka mjukuu wangu. Twende.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para, niko radhi msile.
Ehe. Mimi nimesikia kijana unapigwa pigwa sana na mama hapa.
Mwenyekiti, bwana mimi nimekuja hapa. Mimi na vitu vingi sana moyoni vinaniumiza ujue. Mimi mke wangu
Ndio.
Lakini kuna kitu ambacho mimi nagombana naye kila siku. Ni swala hili moja tu. Anipe haki yangu mimi. Si unanielewa mwenyekiti?
Nakuelewa vizuri eti.
Yaani ni ugomvi, na ndio sababu ya ugomvi kila siku mimi na tunagombana. Ni swala hilo tu moja. Hivi mwenyekiti unavyoona haki kweli? Mimi nimeoa na nipangia masharti kweli haki mwenyekiti hiyo?
Hapo haki hakuna. Eti mama, haya anayozungumza nayo ni kweli kabisa.
Yaani huyu bwana yeye kila siku anataka yeye. Yaani wewe usipumzike kila siku.
Si haki yangu.
Haki yako hiyo kule umeenda kwa hiyo ndio umeiolea hiyo, hata kama umeiolea hiyo lakini sio kila siku.
Si haki yangu. Kwani
Mimi ni binadamu natabidi nipumzike na mimi sio kila siku.
sasa ndio si haki yangu mwenyekiti hata kama kila siku.
Eti mwenyekiti hiyo haki kila siku.
Yaani kila siku kila siku.
Kila siku huyu anataka.
Lakini
Si haki yangu.
inachohitajika wakati mwingine sawa ni haki yako, lakini inahitajika wakati mwingine unapumzika. Kweli haki yako, lakini inahitaji vile vile na mapumziko yapo.
Kama mwenyekiti mwangu kwa upande wake, sasa mimi sikuelewi. Mimi nimekuja hapa mwenyekiti ili mimi tuongee tuweke sawa.
Upande wangu wapi babu?
Lakini nashangaa kwa upande wake anachoka vipi? Wakati inabidi ananipe.
Sababu huyu naye ni binadamu vile vile. Sababu hiyo swala la kila siku kila siku kila siku. Lakini kwa kusema kweli mwenye haki yake kweli apewe, lakini anapochoka inahitajika apumzike.
Yaani mimi ndo nimechoka. Yaani kama vipi ndo tuishie hapo kabisa. Yaani huyu.
Mwenyekiti unaona mwenyewe? Unaona? Unaona? Mwenyekiti mimi naumia sana. Mimi kuna vitu vingi nafanyiwa usiku. Mimi roho yangu inaniuma. Mwenyekiti mimi napigwa mwenzako unajua usiku napigwa.
Kijana naye umezidi. Yaani da unafanya tu, unafanya tu kila siku.
Mimi nakuta jambo moja.
Nakusikiliza.
Wewe mkeo unaenda mara ngapi kwa mkeo?
Unasema?
Yaani mkeo unamridhisha au mridhishi mkeo?
Kijana. Kijana, naona heshima sasa inapungua hapa.
Yaani wewe ufanye kila siku kwa mkeo.
Kijana anaona heshima inapungua. Hebu ondoka kwanza. Kwanza hebu toka. Toka bwana.
Sasa mimi nimekuja kusuluhisha mwenyekiti. Tujue tunafanya vipi. Unajua mimi nanyanyasika ujue.
Sawa unanyanyasika lakini naona unavuka mipaka. Ondoka. Toka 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 toka. Toka toka toka.
Mimi nimekuja hapa kusuluhisha mwenyekiti. Tumetoa kula zetu kwa ajili ya kugombea madarakani.
Sasa huko unakofika siko.
Da! Mwenyekiti, yani akili yangu yote imeruka. Nilikuwa nakuja nawaza huyu mwenyekiti nyumbani nitamkuta hapa au vipi? Lakini nimekukuta mwenyekiti. Na huzuni mkubwa kweli umenikuta. Na wajukuu zangu mimi wawili, huyo mmoja mkubwa, mmoja mdogo. Sasa huyo mkubwa alitoka yeye na mdogo wake walienda dukani kama matembezi, hiyo mimi sijaelewa. Alipotoka hajarudi. Hivi ninavyokuambia, na siku ya tatu mjukuu wangu amepotea. Amerudi huyo mdogo, mkubwa mpaka leo. Kapiga simu kwa ndugu zake, nikapiga simu kwa majirani wengine wanisaidie, mpaka leo hii sijamuona mjukuu wangu.
Sawa, pole, usilie usilie mama. Hili swala la kupotea watoto sasa hivi limekuwa ndo tatizo kubwa sana katika nchi yetu. Ila tutalifuatilia hili swala, taenda polisi na polisi nao watalifuatilia hili swala.
Sawa sawa mwenyekiti,
Kwani wewe usilie, sisi hili swala tutalifuatilia. Taenda polisi na kila jambo litachukua mkondo wake.
sawa mwenyekiti,
Ndio umenielewa?
nimekuelewa mwenyekiti,
Yaani usiwe na wasiwasi, usilie kabisa yani.
ninaondoka.
Tutalifuatilia.
Na, na, na. Chupa boy on this one. Washa.
X X Mara Music on the track.
Kierere shobo zangu zinanikosti, ati WhatsApp nimemuweka DP, Insta story nimemposti, hakomenti anajifanya haoni. Ah, simu hashiketi niko chooni, mapenzi yatajaniua masera, onanana yatanipoteza akhera. Mapenzi yatajaniua masera, mama mama yatanipoteza akhera. Siko sawa, siko sawa, mwambieni siko sawa, siko sawa. Ah, ameniumiza. Siko sawa, siko sawa. Ah, naumwa. Siko sawa.
Wewe vipi tena na mabegi?
Nimekuja nije niishi na wewe. Yaani maana mwanaume mwenyewe hata simuelewi kwa kweli. Yaani tampiga tu bure niende jela.
Sasa ndio uje na mabegi?
Ndiyo, nimeamua nije niishi na wewe kwa kuwa ndo nakupenda.
Hujui ni mke wa mtu, hamna mtu amekuona kweli huko?
Hamna.
Hebu ingia ndani.
Momo. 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 Unanikausha sauti ndugu yangu, vipi? Eh? Sikuelewi. Nakuita unabaki kunitazama tu. Shida nini ndugu yangu? Ah, pole sana ndugu yangu. Unajua hawa wanawake ni changamoto. Ila ni kweli kipindi inatoka huko kwenye mihangaiko yangu na kuja kwako, nilikutana na mke wako. Nafikiri si mbali na hapa. Kuna msikiti hapo wa Marumaru kasikosei. Nyumba ya kwanza ya tatu kutoka pale. Alikuwa na mshikaji anaingia ndani akiwa na begi. Kwa sikutia manani sana. Ila ndugu yangu no way. Achana nayo. Vitu vya kawaida hivi. Nimekufuata wewe ndugu yangu.
Hebu samahani baba. Umesema umekuta na mshikaji?
Yeah, of course.
Mshikaji gani huyo?
For sure huyo mshikaji mimi simfahamu. Wanda wanafahamiana wenyewe. Momo. Momo, mimi unanichukuliaje? Yaani mtu na pesa zangu, natoa miguu yangu, nimeacha gari langu huko na kufuata wewe. Then
La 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 la. Nikisema sikupendi ati sikutaki nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi nakwenda zangu narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, ndo tabia gani? Mapenzi yatajaniua masera, mama mama yatanipoteza ahera. Siko sawa, siko sawa.
Mwambieni siko sawa, siko sawa.
Sikiliza sasa, sikiliza. Mbona una mapepe au mikosa yangu kukwambia kukueleza? Eh?
Wewe unaelekeza nyumba gani? Si ndio hapa bondeni uliposema wapi? Nyumba gani?
Ah, sikiliza sasa, sikiliza. Tatizo wewe una mapepe. Kwani mimi ndo nilokuchukulia mke wako? Si nimekuelekeza tu nashangaa mwanangu una panic. Sasa sikiliza. Moyo. Usiniangalie hivyo basi nitakuwa sikuonyeshi mimi. Chumba hiki hapa hiki cha pili.
Ni chenye pazia.
Eh, ndio iko hiko.
Unajua nimekuruhusu ingie ndani, sijamaanisha kama nimefurahi ulichokifanya. Sawa? Wewe ni mke wa mtu. Kilichokufanya utoke kule kwako na mabegi kuja getoni kwangu, angalikuwa unajua kabisa fika wewe ni mke wa mtu. Sawa? Hujapewa talaka wala nini. Mimi kukwambia nakupenda sijamaanisha kwamba uje tuishi wote hapa. Nitakuipa kesi au?
Yaani wewe inatuonyesha. Yaani kwanza yule mwanaume mimi nimetafutiwa. Sio kama nimempenda kutoka moyoni. Kwa hiyo na hivyo vitu vyake anavyonifanyia, yaani kwa hiyo nitakuja tu nimpige niende zangu wapi jela. Kwa hiyo mimi mambo yake nimeyachoka kwa kweli. Ndio maana nimeamua nije niishi naye. Na yeye tena nafika hapo unaniambia hivyo. Ah, Mosa unanichanganya. Yaani wewe ndio ninayekupenda afu na mwenyewe unanichanganya, sasa sijui mimi nifanyaje.
Ndio kaingia mna uhakika.
Wewe twende.
La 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 la. Nikisema sikupendi ati sikutaki nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi nakwenda zangu narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, ndo tabia gani? Mapenzi yatajani huwa masera, mama mama, yatanipoteza ahera. Siko sawa, siko sawa. Mwambieni siko sawa, siko sawa. Ah, ameniumiza.
Unafanya nini hapa?
Sitaki kujua anafanya nini hapa.
Hivi mwanamke wangu unakosa nini wewe? Kwa sababu kila kitu unachotaka mimi nakupa. Nguo, saluni, unakula, kila kitu, hakuna kitu ambacho unakosa. Kwa hiyo unanifanyia mimi hivyo?
Aliyokutuma ulete kijijini ulete huku nani?
Usinijibu hivyo mimi. Wewe mpumbavu nini? Hebu tutoke.
Taxi.
Leila.
Jiulize. Haijalishi unanirosheni, sijui unanifanyaje, sijui unanifanyaje, hata kama ukiona nimebeba mgongoni, hata ukiona unanifanya nini. Jiulize kwako nilikosa nini mpaka nimekuja hapa. Jiulize mwenyewe kuna hicho kitu chako.
Yaani unanitia simu, unasukuma. Sasa kabisa jinsi gani sasa hivi umekuwa unadharau. Unajua mimi nilikutoa kijijini ujue wewe. Mimi ndio nimekung'alisha, ulikuwa watu hawakutamani kipindi hicho ulivyokuwa, wangekuona wasingekufuata.
Ah, aliyokutuma ulete kijijini ulete huku nani? Utajua hujui kama pembe kama nini.
Toki mtu. Wewe vipi maskani? Nakuuliza vipi?
Unajibuje hivyo mke wangu wewe vipi?
Basi chekecha.
Tutondoke bwana.
Utoke, oh, atoki mtu hapa, tulia.
Leila, Leila tuondoke.
Alafu mwachie mkono hapa hapa geto.
Leila, Leila. Leila.
Wewe vipi mzee unaleta nuksi? Wewe vipi asubuhi asubuhi unaleta nuksi hapa? Tuingie bwana. Choma ndani hapa. Unaleta nuksi asubuhi asubuhi.
Umi
Naambia.
za masiku.
Safi, sijui wewe za kuadimika.
Ah, ni kweli si unajua mimi nilienda kidogo Oman, nilipotoka Oman nikaenda China. Kondo nimerudi sasa hivi. Ah, naona umekuwa mrembo sana sasa hivi.
Haya bana, si tupo.
Sasa Umi, unajua mimi siku mbili zitatu nilikuwa nakutafuta sana wewe. Ah, kuna majambo nilikuwa nataka nikueleze kama hautojali.
Nafikiri huu ndo wakati sahihi mimi wa kukueleza wewe mrembo. Unajua kipindi cha nyuma nilikuwa ni mwoga sana. Nikaa najiuliza hivi nikikufuata utanichukuliaje? Ila sasa mtu na pesa zangu. Pesa yenyewe inaongea. Cha muhimu niko nakwambia kwamba mimi nilikuwa nakupenda tangu zamani na nilikuwa nahitaji sasa uwe mke wangu.
Ah, kiukweli nisikudanganye tu maana umezunguka sana ila mimi kwa na wewe never ever.
Umi, come on, mimi na pesa. Mimi nimekuja kwa ajili yako. Yaani hauwezi kuwa na mimi kivipi? Mimi nakupenda ujue.
Hapana bana. Kwani wewe nyumbani muda sasa hivi. Ila mimi kwa na wewe.
Nikisema sikupendi ati sikutaki nitakuwa muongo. Kuishi imeshindikana, mimi nakwenda zangu narudi kwa udongo. Ah, vita ulishindwa komando, katumi mgambo siwezi. Endelea na yako mambo, kurudiana aku siwezi. Ulisema meseji za usiku nikukome, una maana gani? Ama lengo mimi konde nisonone, ndo tabia gani? Mapenzi yatajani huwa masera, mama mama yatanipoteza ahera.
Karibu baba.
Asante sana mama.
Karibu baba.
Sawa. Mama, mimi nimekuja hapa na shida ndogo sana. Unajua nimetembea kwenye mitaa yote hii. Kila nyumba kila nikipita kuna warembo wengi, kuna wazuri wengi. Ila mama, naweza nikasema wewe umezaa chuma. Bwana mwanao ni mzuri mithili ya malaika. Nikasema subiri nifike kwako mama.
Baba, nimekusikia. Nashukuru sana. Mwanangu nimemzaa yule. Alafu mimba yake nilipatia juu ya ndege, sijapatia kwenye store ya mkaa. Ndio maana nikatoa malaika.
Okay. Sasa mama, mimi sio mzungumzaji sana. Mimi ni mtu wa vitendo. Nimekuja, shida yangu ilikuwa ni kwamba, maana unajua mtoto wako nilishaonana naye mara kadhaa. Nilijaribu kumfatafata lakini anapiga teki fuko la hela. Hivi kwanza mama, unanionaje hivi?
Wewe sio wa kwanza kufika hapa. Unataka kuoa afu unaingia mitini. Na mwenzio Momo hivyo hivyo. Kuna kijana mmoja anaitwa Momo anakaa hapo bondeni. Alisema wao mwanao sijui malaika akitembea mimi naanguka, sio kifanyaje, kifafa chake mwenyewe kazaliwa nacho angopea akitembea mwanangu yeye anadondoka. Nikamwambia sawa, mpaka leo si wa barua si wa salama. Je, baba hayo unaongea ni ya kweli?
Sawa mama, mimi sio mwongeaji kama nilivyoongea hapo awali. Mimi nilikuwa namhitaji mwanao. Nilikuwa nataka nikupe kidogo pesa ya vocha. Umekunywa maji asubuhi?
Maji nimekunywa chumvi baba.
Sawa. Basi usijali mama, mimi nataka nikupe pesa ya vocha. Najua matajiri kama sisi kutoa pesa ya vocha ni ya kawaida mama. Hiyo ni pesa ya vocha tu, usiogope. Najua mama wewe nanili. Hamna shida mama, wewe chukua, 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 chukua mama. Hiyo ni ya vocha tu. Hii inaweza yote yako hiyo mama. Hiyo ni pesa ndogo sana kwangu. Hivi mama, una mawasiliano yote?
Ndio nakwenda kwa baba, mbona niwae?
Aha.
Baba mimi simu hata sina mwenzio. Sasa unavyoniambia vocha unanichanganya.
Sawa. Tufanye kitu kimoja. Basi wewe shika hii. Hii imetoka Dubai, nimenunua 1,500,000. Mimi nilikuwa namhitaji mwanao. Alafu kingine hivi hapa naweza kapaki gari hapa.
Sio gari mpaka baskeli hapa inapaki baba.
Oh, sawa. Sasa kuna gari nimeagizishia Dubai. Nafikiri likija naweza nikakupa wewe ili uendeshe kidogo.
Umi! Umi! Haraka sana. Kabla mate hajakaa kwa ushatoka nje. Anavyofanya makusudi basi. Hey, kama alitusikia maongezi yetu, sogea hapa mtoto. Unamjua?
Namjua.
Kumbe mnajuana.
Kama nilivyokuambia mama.
Sasa kuanzia leo huyu ndo mumeo, kuanzia leo huyu ndo mchumba wako, kuanzia leo ndo we! Kama umejizaa wewe binua mdomo, na kama nimekuzaa mimi kuanzia sasa hivi tabasamu. Angalia mwenyewe babangu. Ah, mashallah. Huyu ndo bwanako. Kale mzigo ndani baba.
Mama mimi sitaki bana.
Nenda! Mimi naondoka hapa.
Wewe umefuata nini humu ndani?
Unajua kama kuna baya lolote ambalo nimelisema pale kwa mama yako, ona, utanisamehe. Unajua mimi nakupenda sana. Alafu the way unavyoishi si kuzuri. Mimi nakupenda sana. Kwa naomba unikubalie, mimi nataka uwe wangu. Sina dhamira kukuchezea.
Mimi nimekwambia sikutaki, tena sikutaki, tena sikutaki tena. Naomba utoke nje sasa hivi. Si umeelewa?
Sasa naona unanipanda kichwani. Nimefanya ustaarabu kabisa. Nimetumia mbinu zote ili nikupate wewe. Naona unaipanda kichwa changu sasa. Sasa hivi inabidi nitumie nguvu. Utake usitake.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Umi!
Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
We Umi! Bala, sijawahi kuona toka nizaliwe. Baba. Ah. Oya. Baba. Ah, hujakula karanga. Mbona sielewi? Kimoja tu baba. Eh? Baba.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya
Asante.
Karibu shoga yangu.
usiku.
Mbona hivyo yaya na viatu kwa pani?
Yaani unikuta ndugu yangu.
Vipi shoga yangu? Basi shoga yangu pita ndani kutuje kuongea. Shoga yangu. Mbona nakuona ai viatu kwa pani? Vipi imekuwaje?
Ndugu yangu, shoga yangu, yalionikuta mwenzio na ziki zetu hizi.
Ehe. Niambie. Pole. Ehe.
Nyumbani kwangu kaja bosi, anamtaka yule binti yangu Umi.
Eh. Ehe.
Mie tena kuonyesha ile nyekundu nyekundu nakwambia shoga yangu pale nikaunga. Nikamwambia nenda basi usiwe na wasiwasi. Sasa sijui yule baba amekunywa pombe kali, sijui yule baba hata kilichokuja kumtokea hivi nimwacha nani, sijui kama kafa au kama kazimia au vipi.
Shoga yangu.
Mimi ndo nimekimbia shoga yangu, nimekuja kwako.
Sawa shoga yangu. Basi shoga yangu, hayo matatizo sasa hivi ya mimi mwenyewe hapa nilipo kichwa chote kimenivurugika.
Na nini tena
Shoga yangu we, mjukuu wangu ninapokuambia hivi amepotea toka asubuhi, mjukuu wangu sijamuona.
mama
Nahangaika kote, nakwambia majumba yote hapo kwa majirani mpaka kwa ndugu zangu sijamuona.
mkubwa mtoto
Mkubwa si yule Rehema yule, si unamjua yule Rehema yule mdogo, sasa yule dada yake ndio amepotea mpaka hivi ninavyokuambia sijamuona.
amepotelea wapi?
Shoga yangu, si unajua siku hizi watu wanakamata kamata watoto. Sasa sijui mama kafa, sijui shoga yangu katupwa wapi. Yaani hapa nilipata sijielewi mwenzo unaponiambia.
Inategemea. Yaani kila ninavyokaa mimi naona safari ya bula mpuka hiyo inaniita.
Da, shoga yangu.
Hamu ya kula chakula mimi sina. Awe hai yule bwana awe kazimia. Haya akifa.
Jamani mimi mzazi naenda kulima koroshi mimi hata sikujui wapi.
Shoga yangu, Mungu atakusaidia, huyu atakuwa amezimia bwana. Ah, basi shoga yangu, wewe pumzika hapa. Ngoja mimi nitoke kufanya mpango wa kula.
Ah.
Ah, shoga yangu, ngoja.
Pole sana. Basi sikia, mimi nitakustiri leo nyumbani kwangu hapa. Alafu kesho asubuhi tutajua tutafanya vipi, sawa?
Ah, sawa.
Okay, poa, tuingie ndani.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Wala mazishi, mazishi, mazishi ya
Ndugu yangu ndo
Ndio hapa.
usiku.
Ah, twende humo ndani.
ah.
Vipi, mbona chungulia?
Hapana.
Kijana mwenyewe ndio huyu.
Ndio huyo.
Da. Shoga yangu, hebu lete maji kwanza. Da. Hey. Kakurupuka shoga yangu.
Oa. Mwanao yuko wapi?
Mimi nikuulize, si ndio nilikuwa chini wawili, unaniuliza wewe mwanao yuko wapi, mimi nitamjuaje?
Yaani bi mkubwa mwanao kaamua kunipiga mimi, si ndio? Eh? Alikuwa anataka kuniua mimi, si ndio? Wewe bibi mkubwa hujui kama mimi najuana mpaka na wabunge. Mimi ndo tajiri namba moja kwenye kitongoji hiki. Wewe unafikiri angeniua angekuwa salama yule? Eh? Na kuuliza bi mkubwa, mwanao angeniua angekuwa salama. Sasa nakwambiaje? Hili nitalimaliza mwenyewe. Hili swala lijaisha. Haiwezekani amenipiga mimi bi mkubwa. Sijapenda. Na nikimuona mwanao hatailipia hii. Hebu
Unaleta hasira wazimu wako mwenyewe. Shoga yangu asante.
Shoga.
Shoga yangu asante, Mungu akuweke. Mzako hata ile mawazo nilikuwa sina.
Amina.
Kilanga kimemwisha. Mtu mzima siweza kujishikilia na watoto wadogo.
Shoga yangu.
Kupigwa rungu la kichwa utajiita urudishe nirudishe yako.
Da. Ni kitu kikubwa kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa sawa ndio wanavyo. Sana.
Da.
Ndio.
Ungekuwa wapi shoga yangu?
Ai, sasa shoga yangu niko bula mpuka. Au chimba unye.
We, au gereza la Bagamoyo Matimbwa.
Wangenipata. Nakwambia ni kuchimba unye saizi kwa babu. Nakula nyanga za kichwa tu. Nisingemwacha salama.
Hey, hatari. Ah, shoga yangu.
Haya, asante.
Ah, shoga yangu mimi nikuache.
Haya, nao kapambane na lako.
Langu mwenzangu si nitamuona, sijui ndo kafa na yeye. Kwa heri.
Sijui. Haya.
Bwana mke wangu wewe. Nasikia yule Ansi kafana suti yake. Yaani alikuwa anajitia na hela sana. Yaani muda wote yani ananiagiza mimi kweli mimi yani ni zee nilivyo hivi unaniona eti kabisa wa kunituma mimi yani chupa ya maji. Yaani akananituma chupa ya maji nimpelekee kwake, ananituma na vocha kweli.
Oh.
Yani isitoshe hadi nani yule Su mjukuu wake Kidagaa yule naye kafa.
We.
Afu na mauaji yote anayafanya nani? Anafanya bwana Samdai.
Kwa mume wangu. Siku zote nakuuliza unafanya kazi gani uko unaniambia. Kwa hiyo uko unaogopa kuniambia.
Shida tu mke wangu. Yaani hapa sielewi, yani shida ninapokuambia ni hadi yule jamaa ananituma mimi kweli yani. Yaani mimi siamini kweli yani.
Basi sasa hivi inabidi tujiazali kwa kweli.
Afu hii location nzuri sana hii.
Inabidi ukae.
Hebu ngoja nisimame kwanza hapo nipige picha kidogo. Nyama ni Oya, hii.
Semaje?
Oya, vipi? Unarudisha simu mke wangu?
Kwa simu sikupi, unasemaje?
Ah, oya, hajui kwamba mimi nimepitia JKT na mgambo. Oya, eh. Oya, oya, eh. Oya, rudisha simu. Oya, rudisha simu mke wangu.
Mbona nikaba au sio?
Oya, rudisha simu mke wangu nakwambia. Oya, nimepitia mgambo na JKT mwanangu nitakuzima.
Mbona nikaba sio?
Mume wangu wewe unamuumiza mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Amka. Mume wangu.
Jamani.
Amka basi.
Dada.
Mume wangu. Oh.
Kwema.
Sio kwema.
Tatizo nini?
Ah, akatuchukulia kule kuna mwizi kaja akatuchukulia simu kakimbilia huku.
Mwizi.
Ndio.
Sasa hivi
Sasa hivi kakimbilia huko. Mume wangu amka basi.
anijui.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
Njoo hapa. Kwa mwanangu keza mwizi zote wanitia kumbe ni kaa chini.
Na mimi.
Kaa chini babu. Kaa chini.
Da. Unajua mimi niko naelekea juu juu.
Kwa hiyo janja nimekuchukulia mke, afu bado unanitia kelele za mwizi au sio?
Na mimi.
Wewe mwanangu unatafuta nini wewe?
Blaza, kwani mimi tuna ugomvi bana?
Janja unanitafuta nini? Unanichukuliaje? Wewe unataka kuzaa na mimi au vipi?
Hamna blaza, kwani mimi na ugomvi naye?
Alikuwa anaita kelele za mwizi pale nani?
Mimi sijatekeza mwizi.
Unataka kuzaa na mimi, si ndio?
Mimi kweli mimi sijatekeza.
Unataka kuzaa.
Mimi nilikuwa naenda zangu, mimi naenda zangu sokoni kweli.
Vua shati hiyo. Vua shati, sokoni umekuwa dawa kazi. Vua shati hiyo.
Hii jue mpya ujue hii mpya ujue.
Achia jezi. Achia jezi. Vua viatu babu. Ah, chekecha. Afu nikuone kwenye ngazi zangu. Chekecha babu.
Kwa nini nilikuwa naenda wapi?
Chekecha. Acha kuchukulia watu poa kwa babako. Nitakuja kukuua wewe. Shamba.
Kaka. Vipi simu yangu umeiona? We kaka. Simu yangu umeipata? Na mbona upo tumbo wazi? Kaka.
Oya.
We kaka.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa. Nagharamia gharama zozote kwake, nimelidhia awe wangu mlimbwende. Kweli ya mwambika toka jumba.
Vipi shekhe?
Vipi ndugu yangu?
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Kwema?
Kwema?
Wapi?
Da, mimi ndoka zangu sokoni hapa naelekea zangu nyumbani sasa hivi.
Ah. Haya sawa, ni jambo la heri, maana si unajua mambo ya ofisi kidogo yamenibana na ndo maana hatuonani kabisa.
Mamusha ambao tulionana ilikuwa wiki iliyopita sikosei, si ndio?
Tangu ile jambo la mke wako lile.
Da, kweli.
Ndugu yangu unavyoniona hapa mimi na matatizo.
Mm. Ndio.
Unamfahamu binti mmoja ambaye anaitwa Umi?
Umi. Umi wapo wengi. Umi upi unamzungumzia?
Kuna Umi mmoja mama yake bonge bonge.
Au unasema yule ambaye mweupe?
Ewala.
Ah, sasa msimjue mimi demu kanizingua sana yule.
Ah?
Eh.
Bwana yule mwanamke mimi nilienda kwao.
Eh. Eh.
Tena nilienda kwa nia njema sana ndugu yangu.
Ndio.
Nilikuwa namhitaji nimuoe. Nimeenda pale bwana, yule bi mkubwa wake nikampa vichenji, nikampa pesa.
Umeona? Ili nikale mzigo ndani. Alichonifanya yule mwanamke sitokuja kukisahau. Na ndo chanzo mimi namtafuta sana. Navyokwambia alinipiga gongo, nikazimia, nikajikuta nimeshtuka asubuhi.
Du.
Hivyo navyokwambia hapa namtafuta sana yule binti.
Na pole sana bwana.
Shapoa ndugu yangu.
Ujue yule umi yule na mama yake, sasa yule mama yake yule mnene yule. Mimi nishakutoaga mahali pale.
Ah?
Nataka kumuoa yule, wakaniambia mali shilingi ngapi? Milioni 2. Sasa mimi hali yangu milioni 2 sina. Nikamwambia basi mama, sijali, mimi nitatanguliza shilingi ngapi? 500,000 nitatanguliza kutoa. Nikawapa milioni lakini hiyo 500,000 hiyo. Lakini huwezi amini, kila nikienda anasema oh, ongeza hela yako ndogo mpaka hii leo unavyoona. Sijapata mke, sija nini. Yaani namuona tena yangu amekula. Yaani wale matapeli mtu mamake.
Sasa mimi sijapafahamu tu anapokaa.
Kapata mtu sasa hivi anaishi naye unaambiwa.
Ah?
Kuna mama mmoja tu SAMDAI hivi.
Ha?
Kuna mama mmoja tu SAMDAI ndo anakaa naye sasa hivi, wanalala wote, wanapakua wote, yaani wapo pamoja sasa hivi muda wote.
Usamdai sio mtoto wa bondeni kule chini kule.
Ndio huyo huyo bondeni anakaa.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Asante sana kwa kunipa taarifa.
Ndio.
Sasa kwa kuwa ni yupo afu anaishi naye, leo atakiona cha moto. Wewe mimi ndugu yangu niache kwanza niende.
Ah, sasa wewe unafanya nini huko sasa?
Ah, mimi namtaka yule binti kwanza, na hasira naye, amekula hela zangu. Pili, amenipiga na gongo, amenizimisha. Kwa ndugu yangu mimi niache. Nafikiri utasomana. Wewe si unaenda kwako? Wewe mimi niache niende.
Sawa. Subiri nikafuatilie kwanza hii issue.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa. Nagharamia gharama zozote kwake, nimelidhia awe wangu mlimbwende. Kweli ya mwambika toka juu mpaka chini, kivani za asida kitovuni kipini, lipsi za kunyonya baby, fundi kitandani, fundi kitandani. Baby baby mama umenikamata kinoma, ukienda sokoni uko nyuma napata homa. Mie niwe mgonjwa nawe uwe wangu nesi, una shepu safi siyo kama ya fenesi. You are my Valentine, you are my only one, you make me feel fine.
Oya. Oya, nisikilize. Mtoe huyo demu wako ndani.
Hiyo ndo salamu, nakuja mtoe demu yako ndani.
Yaani demu wako wewe ameamua kuchukua kila kitu changu. Amechukua pesa yangu, alafu isitoshe akaamua kuchukua maamuzi ya kunipiga kitu kizito kichwani. Navyokwambia mimi akili yangu tayari imeshakuwa confused kitambo. Umenielewa? Mimi akili yangu ishatiwa drip ya milembe. Imeshafyatuka akili yangu unavyoniona hapa. Ili kabla sijaanza kufanya kitu chochote, nataka nilipe kila kitu changu nilichomkabidhi. La sivyo mimi niingie ndani, au sio? Nimfanye nikiwa namsugua, wewe ukawa unashuhudia. Kabla sijafanya, sijachukua maamuzi yao, naomba mtoe huyo demu wako ndani na nilipe kila kitu changu.
Nimekwambia humu ndani naishi peke yangu, siishi na demu. Si ushanielewa vizuri? Naomba uende.
Kwa hiyo mimi wewe haunifahamu vizuri, si ndio? Eh? Yaani unanichukuliaje mimi unavyoniona hivi? Eh? Unataka mimi kufanya kitu kibaya, si ndio? Eh?
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda tongekuwepo, asa nacheka na nani mimi? Ah, kwangu mitihani. Ah, nimekukumbuka jama, tena zile stori za jana, tungepigana nini wa kunifurahisha, nimebaki peke yangu.
Bwana Momo, nipo hapa, karibu karibu sana bwana. Karibu babu Momo, karibu sana, karibu sana.
Ah, asante asante sana.
Ake muda mrefu hatujaonana toka kipindi kile una matatizo na mkeo anakupiga piga nini.
Ah, tuheshimiane basi mwenyekiti.
Basi
Habari za mke zinaingiliaje?
Nipe mpya kwanza.
Mwenyekiti, hapa nimekuja na bonge la taarifa.
Taarifa zipi tena?
Yaani hiyo taarifa imetokea sasa hivi. Huko nilipotoka njiani huko. Bwana huko sio kwema, nimeona bonge la tukio.
Tukio?
Tulia basi taratibu. Sherehe. Nimeona bonge la tukio.
Tukio.
Bwana mwenyekiti bwana. Unampata yule Samdai yule.
Namuelewa huyu kijana wa hapa huyu.
Si unamjua vizuri mshikaji yule?
Namuelewa vizuri tu.
Sasa nimepita pale bondeni pale nchini kwenye michungwa pale. Ushaelewa? Kuna kisima pembeni hapa kama ndo msikitini pale. Sasa pale kwenye michungwa pale nimekuta Samdai anamuua mtu.
Na mtu anauliwa.
Anauliwa. Yaani anauawa sasa hivi.
Anaua mtu.
Wallahi anamuua mtu, yani kwa macho yangu nimemshuhudia Samdai anamuua mtu, yani anaua.
Anaua. Inabidi hili swala sasa nilifikishe polisi. Inabidi niende polisi nikalifikishe hili swala. Na mimi nitatoka hapa kwenda kuangalia ile eneo la tukio. Nikaangalie zaidi.
Sasa hivi.
Utakwenda haina
So tutakwenda, mimi utaenda wewe, mimi siwezi kaenda, ushaelewa? Inabidi uende wewe.
Basi haina tabu, haina tabu.
Ushaelewa? Hizi mambo ya kuuana ujue, inabidi uende wewe.
Haina tabu, haina tabu.
Wewe si ndo mwenyekiti kwa ajili ya raia wako.
Tafika ile eneo.
Nenda. Sasa mimi naondoka, lakini usimwambie mtu yote kama mimi ndo nimekwambia habari hizi. Ushaelewa?
Haina tabu kabisa.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ala, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Waje brother. Sasa mama yangu amependeza kweli, wapi hiyo?
Hivi ni nani ambalo kuhusu ukaseme kwa mwenyekiti pale?
Mimi.
Wewe si ndo nimekuta kwa mwenyekiti pale? Vipi ulikuwa unamwambia nini?
Mwenyekiti gani? Mimi nimetoka Ubungo sasa hivi nashuka stand ujue hapa wananiambia. Sasa mwenyekiti gani wewe?
Wewe umetoka Ubungo huo. Wewe si ulikuwa kwa mwenyekiti pale?
Utakuwa umenifananisha bwana.
Ah, okay. Kwa wewe kumbe ulikuwa Ubungo. Basi acha moja mimi nikurudishe Ubungo.
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda hatonge kuwepo, asa nacheka na nani mimi?
Hivi Samdai, nikuulize swali.
Yeah, niulize na kusikiliza.
Kwanza mimi tangia nimekuja hapa sio kuona na mwanamke yoyote. Na kingine na mambo unayofanya mimi hata sielewi. Mara leo unaua watu afu unaenda kuwazika. Yaani chanzo ni nini kwa yote?
Nisikize nikwambie kitu. Unajua mimi ni mtu ambaye anahitaji sana mafanikio ya haraka zaidi kwa sababu maisha yangu nimesota sana kutafuta pesa. Kwa hiyo nilienda kwa mganga akaniambia nitoe kafara ya watu watano. Na ndio maana nakuta nafanya hivi. Na naomba tu iwe siri yangu mimi na wewe, usiende kumwambia mtu yoyote huko nje. Sawa, kwa sababu mimi nimeamua nikusaidie nikuweke hapa. Wewe mwenyewe pia una matatizo pia umeua vile vile. Kwa hiyo nimeamua na mimi naye tuishi hapa. Nikufiche afu sisi mimi naye tutajua tutafanya vipi. Ni hivyo yani.
Mbona tangia nimefika hapa sijakuona na mwanamke yoyote vipi? Kwa nini unakuwa hivyo?
Mimi kiukweli bado Mungu hajanijalia, sijataka kuoa bado. Ila kama nikihitaji kuoa basi sawa nitaoa. Lakini kwa sababu kwanza sihitaji mwanamke, ila baadaye nitaoa tu. Usiwaze. Basi ngoja mimi nikuache basi nikalale.
Sasa mimi naogopa kulala peke yangu, tulale wote basi.
Sasa mimi chumba changu niko hapo, ndio maana mimi niko kwambia ulale hapa.
Sasa kila siku mimi nalaza peke yangu, si bora tulale wote.
Mimi naenda kulala bwana. Acha mimi nikuache nipumzike. Sikia basi nikwambie. Naomba usifanye hivyo.
Sababu siku ya leo sio nzuri, afu nini umenikurupusha sana.
Hamna bwana, kesho nini? Mimi nataka leo bwana.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa nagharamia gharama zozote kwake nimelidhia.
Bwana mganga, kiukweli nimefurahi sana kwa kile ambacho ulichonipa siku ile. Ona, nimefurahi na nina furaha sana kiukweli. Mpaka sasa ninavyokuambia tayari nishafikisha maiti kama 4. Na kabaki maiti mmoja tu. Naona mafanikio yangu yapo karibu sasa. Muda sio mrefu nitaanza kushika pesa. Umenipa masharti ambayo yalikuwa ni mazuri na nimeyatekeleza. Bila shaka naona utajiri ukiwa karibu kwenye hili mganga. Na hata pia uliniambia nikishakumaliza tu nikufate. Ndio nimekuja mganga. Nimekuja kukueleza kwamba nafasi ulionipa nimeitendea haki. Nikabaki mmoja tu. Hata kama ukiniambia nitoke sasa nini saizi nikatafuta huyo mtu anapatikana na naua kabisa. Nimekuja kwako mganga.
Uko sawa kijana? Uko sawa?
Ndio niko sawa, kwani nimekosea wapi?
Umekosea masharti. Hivi unakumbuka yale masharti nilokupa? Umetembea na mwanamke.
Mganga sawa. Mimi nimekiri kwamba nimekosea. Lakini nilikuwa naomba unipe baba si hata nafasi ya mwisho.
Siwezi kukusaidia tena. Na lile ndio lilikuwa sharti lako la mwisho katika mafanikio yako.
Sikia basi mganga, naomba yani iwe nafasi ni ya mwisho tena kwa mara nyingine nitaitendea haki.
Inatoka wapi hiyo nafasi ya mwisho? Siwezi kukusaidia tena. Naomba uende. Naomba uondoke. Ondoka kijana, siwezi kukusaidia.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ala, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are.
Bwana sura yako inaonekana sio ngeni sana. Kama waga na kunaga kwenye serikali za mitaa pale. Vipi? Leo umekuja na nini leo? Au ndio umekuja kuchukua hela za sungusungu?
Nimekuja kwanza kukusalimia, salamu ndo ungwana, alafu lingine na karatasi yako. Hii inahusiana na polisi.
Yaani kwa sababu mimi hela taka nishalipa na hela sungusungu tayari.
Bwana wewe sio taka, bwana wewe sio taka. Mshenzi, muuaji, mbakaji. Hivyo hata hapa nina wasiwasi, anaweza akanikuta. Kwa hiyo hayo ndo ujumbe wako huo. Sina maneno mengi.
Sasa bwana Mkemle, mimi sijakuelewa.
Ai, ama bara wewe utani, kila kitu kiko ndani.
Yaani mauaji gani yani?
Kila kitu kiko ndani. Kila kitu kiko ndani. Mimi tena sina maneno mengi, ndo naenda zangu.
Basi
Nilikupenda sana ila Maulana akakupenda zaidi sana, ndo maana ukasepa. Na kuna muda natamani wepo, na kuna muda hatonge kuwepo, asa nacheka na nani mimi? Ah, kwangu mitihani. Ah, nimekukumbuka jama, tena zile stori za jana, tungepigana nini wa kunifurahisha? Nimebaki peke yangu na huzunika. Ah, umesepa, umekufa, sijamini kama umeshazikwa. Ah, ninabaki kuteseka.
Vipi? Yule uko unaongea na nje nani bwana?
yule ni rafiki yangu alikuja kunitembelea tu mara moja. Ana shida yoyote wala nini usiwaze.
Jamaa gani?
Si ndio yule pale umeona pale rafiki yangu tu kaja kutembea.
Ni karatasi ya nini? Emne.
Hii kanipa tu barua.
Nimesikia kila kitu hapo. Nataka tu uniambie ukweli, usinidanganye. Hiyo barua ya nini? Na kaja kufanya nini pale yule? Mimi sijawahi kumuona hata siku moja hapo.
Yaani kiukweli ipo hivi, yule jamaa kanifuata hapa anatokea kwenye serikali za mitaa. Na hii barua ambayo aloniletea nahitajika kituo cha polisi siku hii ya leo.
Mungu wangu, nimefanya nini tena?
Mimi na wasiwasi na moja kwa moja kwa wale ambao tulikuwa tunawafanya usiku. Ile kazi ya kuzika watu itakuwa kuna watu wameona, ndio maana wameenda kushtaki kituo cha polisi. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa hapa, sijui wala nifanye nini kiukweli.
Mbona unanitisha? Mimi naogopa. Sasa tunafanyaje kuhusu hilo jambo? Mimi ndi naogopa.
Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa kweli. Yaani sielewi kabisa.
Sasa tunafanyaje?
Ila mimi nilipata wazo. Kuna mjomba wangu mmoja yuko Tegeta kule. Anaitwa Tobi. Acha tukajifiche kule kwake. Atatusaidia sana. Kwa sababu tukiendelea kukaa hapa itakuwa ni hatari. Ikiwezekana sio kesho tuondoke wote, mimi na wewe.
No. Ah, sawa, inabidi tuondoke mami, hadi naogopa kusema kweli.
Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ah, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Ala, mazishi, mazishi, mazishi ya usiku. Mazishi, mazishi, mazishi ya usiku.
Ni afande, nadhani ujio wangu unauelewa kufika hapa sasa hivi.
We nani?
Ni afande, mwanzo ulitumiwa barua ya kufika kituoni ya kufika. Sasa hivi nimefika hapa, sina muda wa kupoteza, nataka niondoke na wewe.
Hapo nakuja. Ah. Okay, sawa.
Sina muda wa kupoteza.
Naomba dakika 5 kwanza basi, kwa nikabadilisha tangu.
Sina muda wa kupoteza, naomba niondoke na wewe.
Dakika 5 tu. Ama dakika 5 tu mangu nakuja.
Sina muda wa kupoteza, naomba niondoke na wewe.
Yeah.
Oh, hey,
Dedication to my most beloved one. Me the love.
Eli Music, Chila 0404. Kasura kake kaupole, huko nyuma ndio para. Niko radhi msile yeye are, hata kama kilala njaa nagharamia gharama zozote kwake,